Well, Tanasha Donna Oketch, mama yake na Naseeb Junior, ex wake Diamond Platnumz, ametupa jiwe gizani. Tena sio jiwe bali ni mawe, kwa sababu hajaandika ama hajazungumza kitu kimoja. Nazungumza kwa habari ya kuzungumza kwa sababu ni vitu ambavyo amevipost, na unajua kwamba mtu hawezi ukaposti kitu bila kuwa na maana nacho. Kwa namna moja ama nyingine, hata kama usipoandika wewe, kilishaandikwa, imekuwa ni kama bango tu nalituma. Jua kwamba kuna ile hali fulani hivi ambayo unaifeel na ikupelekea uandike hayo maneno ambayo yana relate na the way you feel, ama kile kitu ambacho unataka kukipresent ama kuambia watu. Na ndicho kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna, ambacho hata mimi kimenipa maswali mengi sana kwa namna moja ama nyingine. Inakuwaje Tanasha Donna anaandika vitu kama hivi? Je, kitu gani ambacho kimemkwaza? Ilhali tunafahamu kwamba Tanasha si mtu wa kuzungumza sana, si mtu wa mafumbo sana, ni yeye na kazi zake na mtoto wake. Lakini hili hapa bana limekuja kuzua maswali mengi sana, nikaona ngoja nisiumie kichwa mimi peke yangu, nikusogezee na wewe mdau wangu ili tuweze kujadili pamoja pamezani. Na we labda huenda una sababu zako, unahisi ndo sababu ambazo Tanasha Donna amefanya nini, amepelekea kufanya vitu kama hivi, ama imepelekea kuandika vitu kama hivi, design fulani hivi, kama amevumilia sana, amechoka na ameamua kuweka wazi au ameamua kutupa jiwe gizani, litakayempata ndio huyo huyo. Hajatagi mtu, lakini the way alivyoandika na the way maana ya halisi ya haya maneno yanavyotafsirika, unaweza kuona kabisa kwamba Tanasha Donna ameshindwa kuvumilia, au labda kuna kitu ambacho amekifesi either kwenye familia yake, either kwenye mziki wake, mahusiano yake yaliyopita, ama nini. Unajua mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyajua kilichopelekea Tanasha Donna aandike hivi. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Tanasha Donna ameandika vitu gani ama ameviposti vitu gani kupitia Instagram yake pamoja na Insta story. Cha kufanya right now ni kukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Mimi hapa ni Mary Joseph. Of course hii ni miongoni mwa habari ambazo nimekutana nazo, nikaona ni bora nije kukushirikisha na wewe ili tuweze kujadiliana ni namna gani vipi Tanasha Donna amefanya vitu kama hivi. Kwanza kabisa kupitia Instagram page yake aliposti picha yake mwenyewe, unaona, na katika pozi matata kama unavyomjua Tanasha Donna, then akaandika maneno yake kama kwa Kiingereza pale, then najaribu kukupelekea kwa Kiswahili ili tuelewane wote namna ambavyo amezungumza. Kwanza kabisa post yake ameandika, kuwa mkweli na kuongea unachojisikia akikufanyi uonekane jeuri ni kuwa real, usiruhusu mtu akwambie vinginevyo. Yaani anamaanisha kwamba yeye anasimama katika ukweli, anatetea katika ukweli, kwa sababu unapozungumza ukweli haikufanyi ama yani kwa namna moja ama nyingine haiwezi kukuharibia mtazamo kwamba ukaonekana ni jeuri, bali ni kuwa sawa kabisa kwa kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo usiruhusu mtu mwingine akwambie vinginevyo, kwa maana ya kwamba kama unataka kuzungumza kweli, wewe zungumza tu. Hakuishia hapo, Tanasha kupitia Insta story yake ameposti mabango kadha wa kadha, mengine ameandika yeye, mengine ni kwamba ameyaposti tu tayari alikuwa ameshaandikwa. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba mtu hawezi akafanya kitu bila kuwa na maana na iko kitu, hata kama kimeandikwa akiposti, jua kwamba kinakuwa ni kama kimetoka katika mdomo wake, ni anamaanisha katika kile kitu ambacho amekisema. Kuna maneno fulani yanasomeka: sio rahisi mara zote kuwa mkweli, inahitajika ujasiri wa aina yake, haswa ukiwa umezungukwa na jamaa yenye kujaji sana. Hakuna mtu perfect, yani hakuna mtu aliyekamilika. Usibadilike mwenendo wako sababu ya watu fulani, watakao kupenda watavutiwa na wewe automatically. Sijui umemsikia kwamba yani sio rahisi kwamba mara zote yani kuwa mkweli, yani inahitaji ujasiri. Unapozungumza kitu chako ukweli, kuna watu ambao wanachukua kwa mtazamo mwingine kabisa. Ndio maana kuna ule msemo unaambiwa kwamba wakweli huwa hawaamini, yani watu wengi sana huwa hawaamini katika ukweli, bali wanaamini katika uongo. Wanajua kabisa kwamba ule ni uongo ndio ukweli, badala ya ukweli ndio hivyo. Yani kuna ile vice versa kwenye haya mambo ya ukweli na uongo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho anakitetea, anajaribu kutetea Tanasha Donna kwamba yani sio rahisi mara zote mtu kuwa mkweli, inahitaji ujasiri, hasa ikiwa umezungukwa na watu ama jamaa ambao wanakufuatilia sana, wanakuzungumzia sana, wanakujaji sana, kwa sababu hakuna mtu asiyekamilika. Kwa hiyo wewe kinachopaswa kukifanya ni usibadilishe mwenendo wako kwa sababu ya watu fulani. Wanakutazamaje, wanakuangalia vipi, unaona, watakao kupenda watavutiwa na wewe, wasiokupenda basi, unaona. Na Wataka kupenda ni automatically, no matter umesema kweli, no matter umesema uongo, yani tuseme wanavutiwa na wewe tu vile ulivyo, yani automatically tu mtu anajikuta anakupenda. Hajaishia hapo, Tanasha Donna ameandika tena vitu vingine. Kuna hii nyingine amemaanisha kwamba kama huwezi kuenda sambamba na mienendo yangu, bora uniache. Tanasha anakuambia kama huwezi kwenda sawa na yeye, bora umwache kuliko kumzungumzia, sijui kuliko kumjaji. Haya naongeza mimi sasa, labda kama amemaanisha hivyo, kwa maana ya kwamba kama huwezi kabisa kwenda sambamba na mimi, bora uniache. Lakini kuna vingi sana ambavyo ameviandika, ukipitia kwenye Insta story yake utapata kugundua. Lakini kuna moja ambayo ameandika kwamba hivi ndio namna ambavyo mama yake amemkuza, yani mama yake mzazi Tanasha Donna, na akamshukuru mama yake kwa kumpa sauti, kwamba kile ambacho anajisikia kusema basi anakisema katika ukweli ama katika chochote kile anachojitahidi, anachotaka kujitetea. Sijui ni kwa nini Tanasha Donna ameandika vitu hivi. Unaona, ni maswali mengi sana ambayo hata wewe huenda unajiuliza, kwa sababu kwanza kabisa si kawaida ya Tanasha Donna kuandika mafumbo, hata kama sio mafumbo, lakini kuna ile hali fulani hivi, kuna kitu hapa ambacho amekitetea. Unaona? Yani kuna vitu ambavyo kwamba kuna nanilia moja ambayo ameandika go to live life with wisdom. Yani ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimemfungwa. Kuna nyingine ikaandikwa everyone has a different idea of happiness, follow your own path not someone else. Yani anakuambia kila mmoja ana namna yake ya furaha. Unaona? Kwa hiyo fata nanilia zako, yani fata vile the way wewe ulivyo, sio kwa mtu mwingine. Yani fata vile ambavyo unataka wewe, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa huenda Tanasha Donna jamani ameumizwa. Kuna hiki kimoja ambacho kimeandika kwamba people talking but not speaking, people hearing but not listening. Sijui umemwelewa, kwa maana ya kwamba binadamu wanaongea yani talking, unajua kuna tofauti kati ya talking na speaking, na kuna tofauti kati ya hearing and listening. Ndio kitu ambacho amekimaanisha hapa Tanasha Donna. Kwa kweli sijajua amemaanisha vitu gani. Haya maneno unabaki tu kuyasoma na kuyaangalia, lakini siku za hivi karibuni unakumbuka aliandika I know my time will come, just me and my maker. Ina anamaanisha kwamba naye pia muda wake utakuja. Sasa sijui kimemkwaza kitu gani mpaka akaandika mambo haya, kwamba ni lazima uzungumze, ni lazima uwe mkweli, ni lazima sijui nini, no matter what people say na mambo mengine kama hayo. Mimi sijajua, ila ndo hivyo nimeamua nikusogezee ili na uweze kujua ni kitu gani ambacho amekipresent Tanasha Donna. Wewe unahisi ni kwa nini? Je, kuna kitu ambacho kimemkera? Na mtu unavyofahamu kwamba hauwezi ukafanya kitu tu bila kuwa na sababu ya msingi kama nilivyokuambia awali. Kwa huenda kuna vitu ambavyo amevipitia akaona embu bora hata nizungumze basi. Kama huwezi kwenda na mienendo yangu bora uniache. Unahisi ni kwa nini ameandika hivi kwamba aachwe kama hauwezi kwenda sambamba na mienendo yake? Kwa hiyo anataka wale ambao wanavutiwa naye waendelee kumfuata na wamchukulie the way alivyo. Ina maana kama umeshindwa kuambatana naye basi hakuna ulazima wa kuendelea kuwa na yeye karibu ama kuwa na urafiki na yeye, bora hata umwache yeye aendelee na zake nawe pia uendelee na zako. Anyway, kwako mtazamo wako ni nini? Uta drop comment yako kuniambia kwamba unahisi Tanasha Donna amepatwa na kitu gani mpaka ameandika haya yote. Drop comment yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.